Sana TV.
Alhamdulillahi alqaili fi muhkami kitabihi alaziz alhakim, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad sayyidil qail man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harbi. Allahumma salli wa sallim alayhi salatan yukhrijuna biha min dhulumati alwahmi wa yukrimuna binuri alfahmi wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa 'allamul ghuyub. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd, faya ibadallah wa ya hurras al-aqida wa ya mu'minuna al-kiram, usikum wa nafsi al-mudhnibata bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Fa'alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ayuha nnas, alaykum bitadabburi ma yaqulu maulakumul karim fi muhkami kitabihi al-aziz al-hakim. Aqulu ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qulna ihbitu minha jami'a fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Ndugu zangu Waislamu, awali ya yote tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi wa neema zake anazotuneemesha kila leo. Kubwa miongoni mwa neema hizo ni hii fadhila ya kutukusanya pahala hapa katika wakati kama huu, sehemu na muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala haridhii kumuona yoyote katika waja wake katika siku kama hii ya leo, ila yule ambaye kwamba baada ya adhana kama hii awe anapatikana pahala kama hapa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia sisi kwa fadhila zake na mapenzi yake makubwa tukawa ni miongoni mwa waja ambao kwamba tumeitikia wito huu. Ni haki yetu tukasema alhamdulillah. Lakini pia anachukua nafasi hii ndugu zangu Waislamu kumswalia kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wake wa mwisho bwana wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, bwana ambaye pamoja na taabu nyingi, misukosuko ya hapa na pale, lakini kamwe hakusita wala hakurudi nyuma wala hakukata tamaa, ila ahakikishe ujumbe aliopokea kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala utufikie, na walillahi alhamdu umetufikia. Ndugu zangu Waislamu, nichukue nafasi hii pia kuwahusieni pamoja na kuihusia mimi binafsi kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana usiku mchana, jioni, popote tutakapokuwa, tufuate hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama alivyotuambia, ittaqillaha haithuma kunta wa atbi'i sayyi'ata alhasanah tamhuha, mche Mungu popote ulipo, vyovyote utakavyokuwa, katika hali na mazingira yoyote, usisite na wala usione tabu, mche Mwenyezi Mungu na kuwa na desturi ya pale kama mwanadamu unapofanya baya, hakikisha unalifuta baya lile kwa kuleta jambo jema, kwa sababu ndiyo desturi siku zote jema hufuta baya. Mwenyezi Mungu atujalie ni wenye kushikamana na maneno kama hayo. Kwa maana hiyo basi, sina budi katika wakati huu kuwahusieni pamoja na kujihusia mimi, tumcheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukweli wa kumcha, na tujitahidini sana tumcheni Mwenyezi Mungu pamoja na kumuomba yeye atujalie sisi min ibadihi almuttaqin. Ndugu zanguni, tumekutana tena katika Ijumaa nyingine Na ni wajibu wetu kukumbushana kama alivyotuelekeza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo tutasoma aya inayopatikana katika suratu Yunus pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, jueni kwamba wapenzi wa Mungu hawatokuwa na hofu wala hawatokuwa na huzuni. Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, jueni kwamba wapenzi wa Mungu la khawfun alaihim, watu hawa hawana hofu, wala hum yahzanun, na wala hawatokuwa na huzuni. Sababu ya kuja na aya hii katika Ijumaa yetu hii ya leo ni kutokana na hali ambayo kwamba tunaiona sote, nikiwemo nami ndugu yenu. Tatizo kubwa tulokuwa nalo wanadamu ni hofu na huzuni kubwa. Umekuwa ni mtihani uliothibiti kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lanabluwannakum bishai'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wathamarati. Aya ameyasema Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara, hakika tutakuonjeni, tutakupeni mtihani mkubwa wa sehemu ya kuwa ni waoga nyinyi, lakini na njaa kidogo na upungufu wa mambo yenu ya kiuchumi na hata upungufu wa nafsi zenu kwa kifo. Lakini kubwa zaidi, kila mmoja ajitizame wakati tunasema hotuba hii, hana hofu na wasiwasi wa nafsi yake juu ya maisha haya, hana huzuni kila dakika na sekunde na masaa na siku zinavyokwenda. Kamwe hutomkuta yoyote katika sisi, isipokuwa kila mmoja imekuwa ni maneno yale yale. Tunavyoamka hatuna hakika tutamalizaje siku yetu kutokana na uoga na hofu iliyotujaa. Na tunapofikiwa na jioni kadhalika hatujui tutaamkaje. Tuna hofu ya hali zetu, tuna hofu ya siha zetu, tuna hofu ya suhba zetu, tuna hofu ya biashara zetu, tuna hofu hata ya ibada zetu. Kila mmoja, ukweli ndio huo. Akiondoka mtu nyumbani, huko atakapokuwa, hofu yake kubwa, amewaachaje watu nyumbani, wanaendeleaje? Na akiwa nyumbani, hofu yake kubwa, duka lake kaliachaje? Na hivi tulivyoletewa mambo ya simu, basi ukitaka kujua ukweli wa hilo, tizama mtu tu pale anapopoteza au akasahau wapi ameiweka simu yake, namna anavyostuka. Kwa nini? Ile ni sehemu ya hofu tu, kwa sababu taimu yoyote yeye ameyaacha maisha yake kupitia kwenye simu yake, na hakujipanga kusikia habari nzuri, isipokuwa kusikia habari mbaya mbaya tu. Tuna hofu kubwa sana, tuna wasiwasi na huzuni zinaandama kila wakati. Ndipo nimekuja na aya hii. Allahu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ukweli kabisa, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun, jueni msipate tabu na wala msigubikwe na hofu za biashara, kazi zenu, suhba zenu, siasa zenu, maisha yenu, familia zenu. Auliya Allah la khawfun alaihim wala yahzanun, wapenzi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala siku zote vitu viwili hivi hawana. Hawana hofu hapa duniani na wala hawana hofu akhera wendako, na wala hawatakuwa na huzuni. Imekuja katika tafsiri ya Imamu Tabari, kama mmoja katika wanachuoni anamnukuu pale Abu Jaafar rahimahullahu ta'ala, anasema maana ya neno hili la khawfun alaihim wala hum yahzanun, maana yake ni kwamba wali au mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala siku zote hata unapofika wakati wa kuondoka hapa duniani, Imamu Abu Jaafar anasema hana hofu ya huko anapokwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, eti atafikia wapi, nitaenda kuadhibiwa.
Mpenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala hana hofu hiyo, anajua anakwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala na atapokewa vyema. Wala hum yahzanun. Abu Jaafar anasema na vile vile wala ana huzuni ya vile alivyoviacha huko nyuma, kwamba nimeacha mke wangu sijui ataishi vipi, watoto wangu nani atawalea, biashara zangu zitakuwaje. Hana huzuni hiyo ya huku atokako, na wala hana hofu ya endako. Hiyo ni safari ya akhera, sikwambii hapa ulimwenguni anakuwaje, ndiyo kabisa. Na kwa vile alivyokuwa ni mtu wa zuhudi, izhad fi dunya yuhibbaka Allah wazhad fima inda an-nas yuhibbaka an-nas, ni mtu ambaye kwamba yeye hata duniani anaweza akaondoka hapa akaenda kufanya shughuli zake, huku anapokwenda hana hofu kwamba yeye atakuwa ni mgeni wa nani. Anapotoka hana huzuni, nimewaachaje watoto wangu, hana huzuni. Mwenyezi Mungu atujalie sisi tuwe katika wapenzi wake, tushike yale ambayo kwamba yamesemwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili tuondokwe na hofu hizi na huzuni zilizoyagubika maisha yetu kila siku. Qala Allahu tabaraka wa taala, qulna habitu minha jami'an fa imma ya'tiyannakum minni huda faman tabi'a hudaya fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu lakum wa barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum mimma fihi min al ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al azim li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Ud'u Allah. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallama ala habibihi sayyidina Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina subulallah. Amma ba'd, fa ya ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallah, fa alayna wa alaykum bitaqwahu haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu tabaraka wa ta'ala, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wa la hum yahzanun. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru tena Allah subhanahu wa ta'ala. Vile vile tunamswalia kipenzi chake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kwa mara nyingine kama anavyohusia nafsi yangu kumcha Allah. Allah Allah, tumcheni Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, na tujitahidini kwa kila alichotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tukifanye ni njia, ni nyenzo, lakini ni sehemu ya kutusaidia kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, huku tukiongeza juhudi za kumuomba ili nasi atutie katika kundi la wale wenye kumcha. Ndugu zangu Waislamu, ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hofu hii tuliokuwa nayo duniani na huzuni tulizokuwa nazo ni sehemu ya kuonyesha nafasi yetu sisi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni sehemu ya kujionyesha sisi tukoje kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu waliotangulia walikuwa wanapenda siku zote kuzijua nafasi zao wakoje kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Na ndio maana ukisoma viswa vyao utakuta mtu mara kwa mara hupenda kumuuliza mwenziwe, unanionaje? Ili aijue nafasi yake kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia yeye mwenyewe, balil insanu ala nafsihi basira walau alqa ma'adhira. Mtu mmoja aliwahi kumuuliza mmoja katika watu wema, je, mimi ni minas salihin? Mimi nipo katika kundi la watu wema? Anataka kujua nafasi yake, anamuuliza mmoja katika watu wema, mimi ni katika watu wema? Akaambia, jitizame mahusiano yako wewe na wazee wako, hivi unawaombea Mungu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha mata ibnu adama inqata amaluhu illa min thalath, mwanadamu akifa matendo yake yote hukatika isipokuwa matendo namna tatu. Haya yanaendelea kufanya kazi. La kwanza, sadaqatun jariya, sadaka endelevu. La pili, au ilmin yuntafa'u bi, elimu yenye kuendelea kuwapa watu manufaa. Cha tatu, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema anayokaa kumuombea baba yake na wazee wake. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema mtoto mwema. Kwa hiyo ukitaka kujijua wewe ni katika wema, hebu jitizame, una muda gani unamuombea babako au mamako, au lini na lini hujamuombea. Kwa hiyo moja katika kigezo cha wema wa mtu Ni ile alaka yake na mafungamano yake na wazee wake, angalau kwa dua tu. Nimeleta kisa hichi kuonyesha wenzetu walipenda kuzijua nafasi zao. Je, wao ni wema au la? Mimi na wewe hatuwezi tukajijua. Nimekusomea aya hii, hofu yako na kinyume cha hofu, huzuni yako na kinyume cha huzuni yako ndicho kitakachokuweka katika fungu. We ni mpenzi wa Mungu au sio? Ukijiona una hofu, basi mahusiano yako na Allah Subhanahu wa Ta'ala sio mazuri. Ukijiona una huzuni isiyokatika, mahusiano yako na Allah sio mazuri. Lazima tuseme, tuambiane ukweli. Hii ni qarari ya Qur'an, ni ithbati ya Qur'an. Kama vile ala jueni, ala jijueni, inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Wapenzi wa Allah hawana woga na wala hawana huzuni. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, tuingie katika kundi la hao. Kwa nini? Kwa sababu hadithi anatusomea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuhusiana ya mpenzi wa Mungu na binadamu wengine tofauti yao ni ipi? Allah subhanahu wa ta'ala katika hadithul qudsi anasema, man aada li waliyan faqad adhantuhu bil harb, mwenye kumfanyia uadui mpenzi wangu, maneno hayo anasema Allah, faqad adhantuhu bil harbi, huyo nimemtangazia vita. Atoboi yule ambaye ana desturi ya kuwaudhi wapenzi wangu kwa maneno mabaya, kuwatukana tukana, dharau, kuwachukulia vyao, kuvunja heshima zao, ili mradi wao siku zote ni kuwaudhi wapenzi wa Allah, wajue hawagombani na yule wanayemuudhi. Mungu anasema vita hiyo napigana mimi. Sijui kama kuna mtu anaweza kupigana na Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie katika wapenzi wa Allah, ili ngome yetu sisi iwe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akasema mbele ya hadithi hiyo, muda hatuna, nichukue kipande cha mwisho. Mwenyezi Mungu anasema fa idha ahbabtuhu, nikimpenda mtu mie, nikimpenda, akunu sam'ahu alladhi yasma'u bihi, mimi nakuwa ndio sikio lake. Huwezi kumsengenya wala kumteta ukamsema utakavyo wewe. Wa basarahu alladhi yubsiru bihi, na kuwa ndiyo jicho lake anaolonea mambo. Jicho lile alosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ittaqu firasatal mu'mini fa innahu yanzuru binurillah, ogopeni jicho la muumini kwa sababu siku zote linatizama kwa lenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu ajalie katika hao. Wa yadahu allati yubtishu biha, Mwenyezi Mungu anasema nikimpenda mtu mimi huwa ndio mkono wake anaofanyia mambo yake. Ndio unasikia ile mikono ya baraka, mikono ya kina Sahnun. Mara nyingi tunatoa kisa chake Al-Imamu Sahnun. Imam Sahnun ilikuwa mujarrad wa kukuwekea wewe tu mkono wake kichwani, kama unaumwa kichwa kinapona, tumbo kama unaumwa tumbo hupona. Imam Sahnun. Na alikuwa akitumia harfu yoyote katika Qur'ani, na mwenye alipenda sana kutumia harfu ya nuni. Nun, asafiki nun wal Qur'anul Hakim. Nun, akikugusa popote kwa nuni yake, kwa mkono ule aliosema Mwenyezi Mungu katika hadithi al-Qudsi kama tunavyoona hapa, wa yadahu allati yubtishu biha, unapona. Walitokea watu baada ya kifo cha Sahnuni, na sana alikuwa katika wanafunzi wake, wakataka nao wawapoze watu na wawatibu watu kwa nuni ile ile alikuwa akitumia Imam Sahnuni rahmatullah alayhi. Hakupona mtu na sana alizidi kuumwa. Mmoja akawaambia, hadhihi nun fa aina Sahnun, nuni ni ile ile, Sahnuni yuko wapi? Manake jiweke kwanza kama alivyojiweka Sahnuni, ili na wewe nuni ile ya Sahnuni ikusaidie. Mwenyezi Mungu atujalie sisi katika wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hawakuwa na hofu ya maisha yao duniani na akhera, na wala hawakuwa na huzuni. Lakini vipi utafikia hapa? Hadithi hii nyuma, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa siri, Anasema mimi nina kawaida ya kuwaweka watu karibu yangu pale wanapofanya faradhi zangu. Jamaa, moja katika vitu vinavyofanya sisi tuwe na hofu kubwa ni wavivu wa kufanya ibada. Waislamu hatuabudu, hatuabudu, si swala tano wala nne. Kuna watu wakiondoka hapa hawarudi tena msikiti huu mpaka Ijumaa ijayo. Kwa nini usiwe na hofu? Kwa nini usiwe na hofu? Maisha yako wewe umeyakabidhi wapi? Mkabidhi Allah subhanahu wa ta'ala. Swali swala tano, amka alfajiri swali, adhuhuri uonekane msikitini, alasiri uonekane msikitini, tena jamaa, magharibi swali, isha swali. Wallahi ma'al asafi shadid, watu watuswali. Bali linsanu ala nafsihi basira walau alqa maadhira. Mmoja katika Mayahudi baada ya kufanikiwa Uyahudi kuwa na nguvu duniani na Uislamu kuanguka katika hali tuliokuwa nayo, aliwauliza wenziwe, hivi Waislamu hawa watarudi katika power na nguvu yao alioacha nayo mtume wao mtukufu Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Akasema inawezekana wakarudi pale na zaidi ya pale, lakini ni wakati utakapoona misikiti yao inajaa katika swala ya alfajiri kama inavyojaa siku ya Ijumaa. Siku ikiona Waislamu wamerudi vile, unaingia msikitini katika swala ya alfajiri, msikiti wa Kichangani umefurika kama hivi mlivyojaa, ujue Waislamu mmerudi katika hali yenu. Lakini ikiwa hilo halijapatikana, mtazidi kuwa na hofu, mtazidi kuwa na huzuni. Allah Allah, ibada ya jamaa. Mwenyezi Mungu anasema hawi mtu karibu yangu ila aswali, lakini hapati mtu upenzi wangu nikawa nampenda ila awe mwingi wa nawafil. Suna ni hizi swala. Wanachuoni wanakuambia haya mambo ya kablia na baadia tu, rakaa mbili kabla alfajiri, rakaa nne kabla ya dhuhuri, rakaa nne baada ya dhuhuri, rakaa nne kabla ya alasiri, rakaa mbili kabla ya magharibi, rakaa mbili tena baada ya magharibi, rakaa mbili kabla ya isha na rakaa mbili baada ya isha. Na unasimama usiku kwa kuleta qiyamu laili, witri na vinginevyo. Mwenyezi Mungu anasema ukiwa hapo basi unapata upenzi wangu na utakuwa ni jicho, mimi ndio jicho lako na mimi ndio sikio lako, mimi ndio mkono wako unaofanyia kazi zako hizo hizo. Wamepita watu hawana kazi zaidi ya kuuza mafagio, na walikuwa la khaufun alaihim wala yahzanun. Hawakuwa na maduka makubwa ya wholesale wala maduka madogo ya retail. Wao kazi yao ni hiyo hiyo tu, anauza mfagio tena miwili tu ananunua. Tumewaona wazee wetu waliotulea, kazi yake ni kuuza kikoi na fulana ya ndani, akiuza asubuhi na jioni tunakula siku zote. Na wamejenga Dar es Salaam hii, wamesomesha watoto na walikuwa na kauli kubwa, na pia wakipata maradhi wakiwatibu watu wao. Leo tuna kila kitu, tuna vipimo, kila aina ya vipimo mahospitali, mpaka majina hatuyajui, lakini indana alkhawf walhuzni. Kwa nini hatujakwea katika ukwezi wa mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wala hum yahzanun. Hatuna ibada za faradhi, hatuna ibada za nawafil na sunan, lakini hata kukaa kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala pia hatuna. Mtu anakuwa asubuhi mpaka jioni dua ile kumwambia, kunyanyua mikono juu, rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwanadamu akiamka anakwaga tu, viatu vyake viko wapi, koti lake liko wapi, perfume yake iko wapi, anaingia duniani. La, innamal hayatu aqidatun wa ijtihad. Maisha Mungu kwanza, pili ni mambo yako. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin biqadri hubbika fihi wazidna ya maulana hubban fihi bijahi indaka farrij anna ma nahnu fihi. Ilahi la nas'aluka radda alqada'i bal nas'aluka lutfa fihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Warda Allahumma an jami'i sahabati rasulika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam minhum sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar al-Faruq wa sayyidina Uthman ibn Affan wa sayyidina Ali ibn Abi Talib wa jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i wal amwat innaka ghafurun jawadun karim raufur rahim.
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka ziyadatan fid dini wa barakatan fil umri wa sihhatan fil jismi wa sa'atan fil rizqi wa taubatan qabla al mauti wa shahadatan 'inda al mauti wa maghfiratan ba'da al mauti wa afwan 'inda al hisabi wa amanan min al adhabi wa nasiban min al janna warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim birahmatika arhamar rahimin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurkum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wa aqimus salah.